Zamani watumishi wa Mungu hata kama ni manabii waliokuwa kinyume na serikali, kanisa lilipata tabu sana. Kila saa walikuwa katika eneo la kumwombea mtumishi wa Mungu, amekamatwa, amefungwa, tuingie kwenye maombi na nini. Hebu angalia watu wanaopenda sana kumsifu Elia. Eti na ijulikane kama upo Mungu wa Elia. Elia alikuwa ni mtumishi mzuri wa Mungu, lakini hakuwa mtii kwa serikali yake. Wakati Biblia imeandikwa tii ni mamlaka iliyopo. Sasa kila siku Elia ni msituni tu. Yaani unazaa watoto halafu unashinda msituni tu. Mwisho Mungu sasa akaona nitakufanyia mahesabu, wewe si nabii, nitakufanyia hesabu. Mungu akatenga vikosi hivi viwili vinavyoitwa kwa jina magari ya moto na wapanda farasi. Walimdakia ng'ambo ya Jordani, amekwenda kwenye ubatizo. Alafu Elisha akarudi na ile timu bila nani? Bila Elia. Jaribu kujiuliza tu. Haya mambo ni connection ya Elia na Mungu. Kwa nini watu wengine wasio manabii walikuwa wanajua kwamba Elia leo hatakuwepo? Nani alikuwa anavujisha siri? Tena wanamwambia Elisha hivi, najua bosi wako leo hatakuwepo, atachukuliwa na timu ya mbinguni isiyojulikana. Unajua? Elisha akasema hivi, nyie hii appointment naijua. Kaa kimya, nafahamu. Walipofika kule amekwenda mbinguni, Elisha anazihakiwaje? Sasa Elia amepaa mbinguni. Sasa kwa nini Elisha anazihakiwa? Kwamba bosi wako amepotea, amechukuliwa na magari ya moto na wapanda farasi. Mwambie jirani yako utachukuliwa na magari ya moto na wapanda farasi. Fanya kazi zako lakini utiwe pale pale. Ni watu wawili tu ambao walichukuliwa na magari ya moto na wapanda farasi, watu hawa wawili watatu, nafikiri watatu kwenye Biblia: Enoch, Elia na Musa. Musa naye ameomba kibali cha kuhubiri Misri, akasema mfalme akaambia uhubirie hapo, tumewaruhusu mfanye ibada, uhubirie hapo. Musa akavuka akaendelea. Sasa okay, sawa. Alipoingia kwenye bahari na upako, bahari ikapasuka, alafu akasema okay, sawa. Mungu mwenyewe akamtokea Musa akamwambia hivi, nimekuona wewe, nimekuambia ugonge mara moja, wewe umegonga mara ngapi? Na hutaiona Kanaani. Huyu Mungu mwenyewe anamwambia hutaiona wapi? Magari ya moto na upanda nini? Mimi najiuliza, unakuta mtu mwingine anahubiri alafu anaingia kwenye siasa. Unajiuliza huyu mhubiri hajui kwamba kuna magari ya moto na wapanda nini? Farasi, hajawahi kusoma? Ndio maana watu wengi serikali inapenda unapotaka kuhubiri uende darasani ili kanisa lisingie kwenye hatihati. Mtu akinionea wanajua kabisa Bendera amefanya nini? Ameonewa, kanisa zima lazima msimame. Lakini siwezi hata siku moja. Namuelewa roho anavyotaka na naielewa dunia inachotaka. Shetani anatakiwa atolewe kwenye nafsi. Huwezi kung'ang'ana tu, unang'ang'ana na serikali wakati unajua kabisa serikali imewekwa na Mungu. Mungu anasema mimi ni Mungu wa majeshi. Sasa unataka jeshi lifanye nini? Mungu anasema mimi ni Bwana wa majeshi, asema Bwana wa majeshi. Hajasema kwamba asema Bwana wa waombaji, amesema Bwana wa majeshi. Yaani maana yake hata hao wanajeshi wanaobeba makombora mabegani ni Mungu wao. Ndio wanaosababisha nchi ya Tanzania iwe na amani. Ndio wanaosababisha polisi tulale salama. Wanapita wanatembea na mapatrol na mabunduki. Wewe unasinzia, halafu wewe unafikiri kwamba eti unapoomba ndio tunalala kwa amani. Na hao wanaotembea usiku kucha wanakamata vibaka na majambazi, ni Mungu anawalinda vile vile. Ndio maana anasema asema Bwana wa majeshi. Mimi nawasikitikia watu, nawaangalia watu wale wote ambao unakuta wanapigwa marungu ni kwa jeuri yao. Mimi nampendaga waziri mkuu mstaafu Mzee Mpinda, anasema ukiambiwa tii sheria hivi hutaki, ukaambiwa utulie utapigwa tu, maana hakuna namna nyingine. Kuna mtu mkikaa naye hivi hamjadiliani mkamaliza, inabidi rungu liingie, likiingia ndio kunakuwa na amani. Sasa unajiuliza, ni sawa na mwanamke ukimwambia mama fanya hivi haelewi, fanya hivi haelewi, ukipiga makofi mawili ndio ukimwambia mama kaa, sawa baba, sawa baba, unaona kwa nini unanisikiliza mpaka makofi? Hatuwezi kuzungumza tu hivi. Ingawa mimi sio mgomvi, tangu nimemwoa mke wangu sijawahi kumpiga makofi. Na siwezi kufanya kampeni ya wanaume mkapige makofi. Ukimpiga mtu aliyeokoka hapigi mke.
Akajisemea mzee wetu, mzee Moses Kulola, asema mtu aliyeokoka apige nini? Mke, kwa sababu ugomvi si ni roho. Bwana asifiwe sana. Kwa nini Yesu wanafunzi wake anawahubiri na wahubiri hawaelewi? Mwisho akaona okay fine, hamnielewi. Yakobo, Petro na Yohana, hebu nifuateni huko. Wakamfuata. Walipofika huko juu, angalia, akageuza sura yake, wakamwona Musa aliyepasua ardhi watu wakazama, alafu wakamwona Elia aliyeomba moto ukashuka. Akasema hapana, hii ngoma imeshindikana hii. Mmekubali mnaabudu sasa pasipo kuhubiri. Yani walidondoka chini walipomwona Elia anashuka na sura ya moto, wakamwona Musa anashuka na sura ya kupasua ardhi, wakasema sisi hatukujua. Watu wawili walifanya nini? Walishuka kufanya nini? Baada ya kumaliza, Yesu akafanya nini? Akaondoka. Asifiwe sana. Mwambie jirani yako uwe makini. Kuna magari ya moto na wapanda farasi. Kama umenielewa, inua mikono yako juu na mpe Yesu makofi mazuri. Sema amen.